Hadithi za mitume hapa hapa kwenye Hadithi za Kiswahili. Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Leo tunakwenda kuogelea kwenye bahari pana sana. Bahari hii sio nyingine, ni hadithi ama kisa cha Adamu na mkewe Hawa, Hawa au Eva. Kabla ya kuanza kukufungulia ukurasa wa kitabu cha hadithi hii, kwanza ningependa nikupe dondoo muhimu ambazo awali hukuwahi kupata kuzisikia. Leo tutajikita zaidi katika vitabu vya dini, nikimaanisha Injili, Taurati, Zaburi pamoja na Qur'ani. Hivi ndivyo vitabu pekee vyenye ukweli juu ya kisa hiki ama hadithi hii ya kuumbwa kwa Adamu na Hawa, na sio stori zile za wanasayansi waliokaa na kubuni na kufikiria na kusema kuwa binadamu ametokana na gorila ama chimpanzii. Leo hizo tutaziweka kando. Nitakupa tafakuri moja leo kuonesha kuwa binadamu katu hakutokana na gorila ama chimpanzii kama walivyonena wanasayansi. Kipo kitu kimoja kinajulikana kama blood group ama makundi ya damu. Kuna kundi la kwanza linaitwa group A, lingine linaitwa group B, lingine linaitwa group AB na la mwisho linaitwa group O. Kwa mantiki za kisayansi, watu hawa wanaweza kugawiana damu ikiwa magrupu yao yanaoana. Lakini gorila ama chimpanzii haiwezekani akaweza kumgawia binadamu damu yake na ikafanya kazi. Hii ni moja ya ishara inayoonyesha kuwa binadamu katu hakutokana na gorila kama wanavyodai wanasayansi, na kama kwamba damu zao hazioani. Kama zingeoana basi tungesema wametokana na wanasayansi ama wametokana na gorila. Tuziweke kando simulizi hizo. Leo tunakwenda kwenye kisa cha kweli cha kuumbwa na Adamu. Kama nilivyokutangulizia mwanzo, nitaanza kukupa dondoo muhimu ambazo katu hukuwahi kusikia. Adamu ni nani? Adamu ndiyo binadamu wa kwanza kuwepo hapa duniani, na Adamu ameumbwa kutokana na Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ndiyo aliyemuumba mwanadamu au alimuumba Adamu kutokana na udongo. Adamu alipuliziwa roho na Mungu na baadaye kuwa kiumbe mwanadamu. Na hapa ndipo siri inapoanza kuvuja. Ndiyo maana sisi tunaitwa bin Adam. Tunajinasibisha na Adam kwamba sisi ni binadamu, kwamba baba yetu ni Adam. Bin Adam, baba yetu ni Adam. Je, Adamu aliishi muda gani katika ulimwengu huu au katika dunia hii? Kwa mujibu wa vitabu vitakatifu nilivyokuambia mwanzoni, yaani Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, Adamu aliishi miaka ipatayo 930. Je, mkewe Adamu alikuwa ni nani? Mkewe Adamu alijulikana kama Hawa au Hawa au Eva, ambaye alitokana katika ubavu wake wa kushoto mwa Adamu, na Mungu akafanya akaweza kutokea mwanadada huyu mrembo kuliko wote duniani. Warembo wote wamekopi kutoka kwa mama yetu Hawa. Yeye ndiyo aliyokuwa mwanamke mzuri kushinda wanawake wote hapa duniani. Je, Adamu ni watoto gani ambaye aliwazaa hapo mwanzo? Kwa mujibu wa vitabu vitakatifu Injili, Zaburi, Taurati na Qur'ani, Adamu aliwazaa watoto wawili wa kiume, lakini kila mtoto mmoja alikuwa na pacha yake, yaani walizaliwa kiume na kike. Mtoto wa kwanza wa Adam alijulikana kama Kabil au Kaini, na mtoto wa pili wa Adam alijulikana kama Abil au Abel. Na hizo ndizo dondoo za kwanza za hadithi yetu ama kisa chetu nilichotaka nikufikishie, na moja kwa moja twende kuogelea pamoja katika hadithi yetu ama kisa chetu cha leo, Adam na Hawa. Hapo mwanzo kulikuwepo na Mungu pekee mpweke aliyotukuka. Hakuna jambo lolote ambalo lilikuwepo. Hakuna mnyama wala ndege wala mti uliokuwepo wakati huo. Basi Mungu akaianza safari yake ya uumbaji. Mungu alianza kwa kuumba kalamu ili iweze kubainisha mema na mabaya watakayotenda viumbe wa ardhini, hewani na mbinguni. Kisha Mungu akaiumba ardhi pamoja na mbingu saba. Lakini vitu hivyo vyote aliviumba kwa matabaka. Siku ya Jumamosi Mungu aliumba ardhi, yani mchanga tunauona leo. Siku ya Jumapili Mungu aliumba milima. Siku ya Jumatatu Mungu aliumba mimea yote na miti yote. Siku ya Jumanne Mungu aliumba kila kitu chenye kuchukiza. Siku ya Jumatano Mungu aliumba viumbe vyote. Aliviumba siku ya Jumatano. Hii ni maana ya wanyama, wadudu, vyote vinavyonasibiana na viumbe. Na siku ya Alhamisi Mungu aliumba nuru. Na siku ya Ijumaa majira ya alasiri Mungu alimuumba Adam au alimuumba mwanadamu. Na hapa ndipo kisa chetu ama hadithi yetu ya leo inapoanza. Ila kabla ya kuendelea na hadithi yetu, lipo jambo muhimu ningependa nikukumbushe ili uweze kupata mazingatio ndani yake. Mungu baada ya kuwa ameviumba vitu vyote, kabla aliweza kuwaumba majini ambayo ndiyo yaliyokuwa yakitawala dunia. Majini hayo yaliweza kufanya ufisadi mkubwa na kuweza kumwaga damu. Hivyo Mungu alituma jeshi lake la malaika na kwenda kuiangamiza majini hayo yaliyokuwa yakifanya fisadi na wakidhurumu, pia wakimwaga damu katika uso wa ardhi. Na baada ya hapo Mungu aliwaangamiza wote na kumbakiza jini mmoja ambaye yeye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwabudu. Jini huyo sio mwingine, alijulikana kama Ibilisi. Basi Ibilisi aliweza kubakizwa na Mungu akamchukua Ibilisi yule na kumweka kwenda kuishi pamoja na malaika. Hivyo aliishi pamoja na malaika, naye akaweza kunasibishwa kama ni sehemu ya malaika. Basi Mungu akaianza safari yake ya uumbaji wa Adam. Naye alimwagiza malaika na kuleta udongo kutoka ardhini. Udongo ule ulikuwa upo katika hasri ya mchanga. Kisha Mwenyezi Mungu akaufinyanga udongo ule ukawa katika hali ya utope. Kisha udongo ule akauacha ukavunda kwa muda mrefu mpaka ukawa mweusi. Na baadaye Mungu akaja akaufinyanga tena na kuweza kumtengeneza sanamu la binadamu ama sanamu la Adam. Kisha Mwenyezi Mungu akalipulizia roho sanamu lile. Baada ya kupulizia roho, roho ilianza katika sehemu ya kichwa. Nacho kichwa kilionekana kikicheza, kisha roho ikaja mpaka kwenye macho. Macho pia yakapata uhai, kwa maana yakafumbua.
Pupa ya binadamu, na hapa ndipo ilipoanza. Baada ya Adamu kuwa roho imeingia katika macho na kuyaona matunda ya peponi, Adamu alianza kuchezesha macho kama ishara ya kuyatamani matunda yale, hali ya kuwa roho haijaingia hata tumboni mwake. Hii ni funzo ametupatia Mwenyezi Mungu kuonesha kuwa sisi wanadamu ni watu wa pupa sana. Tunataka jambo tukilipanga leo, baada ya muda kidogo ama kesho liweze kuwa. Na hapa hii pupa tumeitoa kwa baba yetu anayejulikana kama Adam. Kisha roho ikaingia katika sehemu za pua na mdomo. Roho baada ya kuingia katika hayo maeneo, Adamu akaweza kupiga chafya. Mungu akamwambia Adamu, Adam, sema sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Adam naye pia akairudia yale maneno, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kisha Mungu akawaamrisha malaika wamwambie, Enyi malaika, sema Mola wenu amekurehemuni. Mola wenu amekurehemuni. Basi malaika waliitikia dua ile. Na hapo roho taratibu ikasogea mpaka kwenye unyayo wa mguu, kisha Adamu akaanza kunyanyuka na kuanza kutembea. Basi Adamu alianza kutembea tembea taratibu, naye Mungu alimfundisha majina ya kila kitu. Kisha akawaambia malaika, Enyi malaika, nataka niwaoneshe jinsi gani huyu mwanadamu ama kiumbe huyu mwanadamu nilivyomuumba anajua vitu vingi kushinda nyinyi. Malaika wakamjibu, E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunajua yale tuliyotufunza, hatujui jambo lolote ila tu lile ulilotufunza. Basi Mungu akamwamuru Adamu awatajie majina ya vitu vyote. Naye Adamu alianza kutaja majina ya vitu vyote, na ndiyo maana mpaka leo hakuna jambo lolote lisilojulikana jina na wala hakuna kitu chochote kisichojulikana matumizi. Hii ni elimu aliyotupa sisi, hii ni elimu aliyotupa Mungu wanadamu sisi tujikite kwa kuitumia vizuri ili tuweze kupata rehema. Na mwanadamu anasifiwa na Mwenyezi Mungu kuwa ndiye kiumbe mwenye akili sana katika viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika waweze kumsujudia Adam. Malaika wote walimsujudia Adam isipokuwa malaika mmoja aliyojulikana kama Ibilisi. We Ibilisi, kwa nini hujamsujudia huyu Adam kama ishara ya kumpa heshima yake? E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni bora kuliko yeye. Mimi nimeumbwa kwa moto, yeye ameumbwa kwa udongo. Hivyo mimi ni bora kuliko yeye. Kuanzia leo nimekufukuza kwenye rehema zangu. Kamwe hautakuwa katika rehema zangu, na nimekupa rahana, na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuingia motoni. Ewe Mwenyezi Mungu, nafahamu mimi nimekuwa mkosaji, lakini naomba unipe umri mrefu, ili kwa kuwa huyu mwanadamu ndiye alionifanya mimi niweze kuingia katika dhambi hizi, basi naahidi kuwa kwa uwezo wako nitampotosha kila tokana naye, nitavifanya vitu vibaya vionekane vizuri, ili kizazi chake kiweze kuvifata, ili na mimi niweze kuujaza Moto wako wa Jahannam. Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe umri mrefu. Basi Mwenyezi Mungu alimridhia Ibilisi aweze kuishi umri mrefu. Ila Ibilisi alimwelezea pia, E Mwenyezi Mungu, nitawafata kuliani kwao, kushotoni mwao, ubavuni mwao, ili niweze kuwapotosha kizazi chake. Lakini Mwenyezi Mungu, nitawaacha wale tu ambao watakuwa ni wacha Mungu. Wao sitawaweza. Hao watu uliowarehemea ndio watu pekee ambao nitawaacha. Basi Adamu aliingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu na kuishi humo. Lakini katika maisha yake alionekana ni mtu aliyokuwa mnyonge sana. Naye Mwenyezi Mungu aliona aweze kumpatia mwenza. Hivyo mnamo mwa masiku Adamu alikuwa amesinzia katika pepo ile ya Mwenyezi Mungu. Mungu alichukua sehemu ya ubavu wake na akaweza kumtoa kipenzi chake cha roho, naye sio mwingine ni mkewe Hawa, mama yetu sote hapa duniani. Adamu alionekana ni mwenye furaha sana baada ya kumpata mwenza wake Hawa na kuendelea kuishi naye peponi. Lakini Mwenyezi Mungu aliwawekea sharti moja katika pepo yake. Adamu na mkeo Hawa, ishini na mstarehe katika pepo yangu milele, lakini wala msikaribie mti huu na wala msile matunda yake. Ikiwa mtafanya hivyo, mtakuwa nanyi mmetoka katika rehema yangu. Basi Adamu na Hawa walimwahidi Mwenyezi Mungu kuwa katu hawatoweza kuivunja au hawatoweza kutegua ule mwiko ambao Mwenyezi Mungu aliwawekea. Basi waliendelea kuishi maisha ya raha sana mle peponi. Lakini kama Shaitani ama Ibilisi alivyoahidi kuwa naye anataka kuwa na washirika, na aliona kwamba kitu gani afanye aweze kumshawishi Adamu na mkewe Hawa waweze kuingia katika ukosefu ama waweze kutoka katika rehema ya Mwenyezi Mungu, ni kuwafanya waweze kuula mule mti wa matunda ambaye aliyokataza Mwenyezi Mungu. Basi kila siku shaitani yeye alikuwa ni mtu wa kuziunda njama na hila ili aweze kufanikisha lengo lake. Siku moja shaitani alionekana akiwa katika umbile la nyoka. Hakutaka Adamu na mkewe Hawa waweze kujua uhalisia wake. Alionekana katika pepo ya Mungu akilia sana. Adamu na mkewe bila kufahamu ila za shaitani walimfata Ibilisi na kumuuliza, "E Ibilisi, walia nini?" Nawasikitikia sana Adamu na mkeo Hawa. Mnajua kwa nini Mwenyezi Mungu amewakataza kula tunda la mti ule? Hapana, hatufahamu. Endapo mkila tunda la mti ule mtaishi umri mrefu, na msipokula mpo karibuni kufa, kwa maana mtatoka na kuiacha pepo hii iliyokuwa nzuri. Adamu na mkewe walionekana ni watu wa huzuni, lakini Adamu yeye aliendelea kubaki na msimamo wake kwamba Mwenyezi Mungu amewakataza kula tunda lile la kwenye mti. Lakini mkewe Hawa alimshawishi mumewe kwamba bora wale tunda ili waishi milele. Kumbe hapo shaitani ndipo alipopata mwanya. Basi alimshawishi mumewe Adamu na akaweza kulila lile tunda.
Baada ya kulila lile tunda, aibu yao ikafichuka. Wote wakaonekana wakiwa uchi. Adamu akaanza kukimbia kimbia katika pepo ya Mungu, na Hawa naye akichukua majani ya sehemu ya pepo ile, ya miti ile iliyokuwa peponi, ili aweze kujifunika sehemu zake za siri. Adamu naye huku akitangatanga huku na huku akitafuta njia kukimbilia bila pasi na kuiona. Mara sauti ya Mungu ikatokea, Adamu, hakika umetoka katika rehema zangu. Niliwaambieni wewe na mkeo, fanyeni kila kitu katika pepo yangu, kuleni chochote, lakini msikaribie mti huu na wala kula matunda yake. Sasa mmevunja mwiko. Mtatoka hapa na kwenda ardhini na kwenda kuishi maisha ya kutafuta riziki, maisha yenye kujaa furaha na karaha, maisha yenye kujaa furaha na matatizo, maisha yenye kujaa uhai na umauti, maisha ambayo yenye haweni na yenye kupatikana kwa magonjwa. Ee Mwenyezi Mungu, nimekosea na kuomba unisamehe, nikubalie toba yangu. Basi Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ni mwingi na mwingi wa kusamehe, aliwakubalia toba yake, na Adamu na Hawa walishushwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kila mmoja alishushwa tofauti. Yaani Ibilisi alishushwa peke yake, Adamu akashushwa peke yake, na Hawa akashushwa peke yake. Walitafutana kwa miongo mingi na baadaye kuweza kupatana. Baada ya kupatana, Mungu aliwafundisha jinsi gani wataweza kuzaa watoto, yani jinsi ya kuingiliana. Na baadaye waliweza kujifunza jinsi ile na kuweza kuzaa watoto. Kama nilivyokuambia mwanzo, Adamu aliweza kuzaa watoto wawili wawili, yani mapacha. Wa kwanza alimzaa Kabil au Kaini akiwa na pacha wake ya aliyokuwa wa kike. Pia mimba iliyofuata alizaliwa Abil au Abel akiwa na pacha wake wa kike. Basi maisha yaliendelea kama kawaida ya kutafuta riziki za hapa duniani. Hatimaye watoto wao walikuwa wakubwa sana, yani Kain na Habil walikuwa wakubwa sana, na kila mmoja akaanza kutamani naye kuoa ili aweze kuzaa. Kazi ya Kabil au Kaini, yeye alikuwa ni mchungaji, kwa maana yeye alikuwa akifuga mifugo ya aina mbalimbali kama mbuzi, kondoo na nyinginezo. Lakini kazi ya Abil, yeye ilikuwa ni kulima. Alikuwa akiyapanda mazao mbalimbali. Na Adam naye alikuwa na shughuli zake na mkewe Hawa ambazo zilikuwa zikisaidia kuleta chakula pale nyumbani. Basi Adamu akawaambia wanaye, ikiwa mnataka kuoa, basi kila mmoja amuoe ndugu ya mwenzake na sio kila mmoja kumuoa ndugu yake. Mmenielewa? Abili alisikika akisema, baba, mimi siwezi kumuoa ndugu wa Kabil kwa maana yeye ni mbaya, mimi ndugu yangu ni mzuri wa sura. Mwanangu, hii ndio amri itokayo kwa Mwenyezi Mungu, usiwe mbishi mwanangu. Basi kama unaendeleza na ubishi, nitawapeni mtihani. Kila mmoja aweze kuleta mali yake anayoimiliki. Basi kila mmoja aliweza kuleta mali anayoimiliki. Abil yeye alileta mazao ya shambani, na Kabil yani Kaini yeye alileta mwanakondoo. Na baadaye umeme kutoka mbinguni ulikuja na kuchukua kondoo ya Kabil. Basi ile ilikuwa ikiashiria kwamba Mwenyezi Mungu ameridhia Kaini amuoe ndugu wa Abil na Abil amuoe ndugu wa Kaini. Basi Kaini alichukia sana, Abili alichukia sana, akaona kuwa haiwezekani yeye amuoe ndugu yake. Basi Ibilisi alimfundisha Abil au Abel njia za kuweza kumuua ndugu yake Kabil au Kaini. Ibilisi alimwambia Abil, ninayo njia kuweza kuifanya na ukaweza kumuua ndugu yako. Chukua jabari, mponde la kichwa, ataweza kugaragara na kuweza kufariki. Hivyo basi utaweza kumuua ndugu yako. Habili aliyachukua maneno ya Ibilisi na kwenda kufanya hivyo hivyo. Alichukua jabari na kumpiga ndugu yake jabari la kichwa, kisha Kabili akaweza kufariki hapo hapo. Kabili alisumbuka sana kwa miaka mingi bila kufahamu ndugu yake anamzikaje. Na baadaye Mwenyezi Mungu aliwatuma kunguru wawili wakapigana. Mmoja akamua mwenzake, kisha mmoja akafukua mchanga na kuweza kumfukia. Na Abili akaweza kufahamu jinsi gani ya kuweza kumstiri ndugu yake Kabil. Na huyo ndiye alikuwa binadamu wa kwanza kufariki. Kisha maisha yaliendelea kama kawaida. Adamu alikuwa ni mtu mwenye kuchukia sana baada ya kuona kaondokewa na mwanaye mpenda, ila hakujali na bado maisha yakaendelea. Na mwisho Adamu aliweza kufikia muda wa kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu, yani kufa. Kisha aliwaambia wanaye, wanangu, nayatamani sana matunda ya peponi. Hebu jaribu mtembee-tembee muone kama mnaweza kunipatia matunda ya peponi. Ni siku nyingi nimeweza kuyala. Basi wanaye walipita huku na huku wakiyatafuta matunda ya peponi, na ghafla walikutana na malaika kutoka mbinguni, wakawaambia, enyi wana wa Adamu, mwatafuta nini? Baba akatuagiza tumtafutie matunda ya peponi. Hapana, nendeni, rudini nyumbani, kwa maana baba yenu ameshafariki. Basi wanawe waliporudi nyumbani walikuta kweli baba yao amefariki, na ulikuwa uchungu mkubwa sana. Na Mungu aliwatuma malaika wakaweza kumuosha ule mwili wa Adamu, kisha kumswalia na kisha kumzika. Na malaika wale wakawaambia watoto wale, hii ndiyo mila ambayo mtakuwa mkifanya mkistiriana. Na kwa nukta hiyo, hadithi ya leo ama kisa cha leo cha Adamu na Hawa imekomea hapa. Kama umeipenda hadithi hii, unaweza kusambaza kwa watu wengine ili na wao ujumbe uweze kuwafika. Ulikuwa na mimi msimulizi wa hadithi hii, sio mwingine najulikana kwa jina la Hakimshakuru. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Endelea kubaki na sisi siku zote za maisha yako. Tunakuahidi kuwa tutaendelea kukuletea vitu vizuri hapa hapa kwenye Hadithi za Kiswahili. Tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza, like, comment, share, sambaza na watu wengine ujumbe huu uweze kuwafikia. Ni mimi ndugu yenu niliyokuletea hadithi hii ama kisa hiki cha leo, sio mwingine najulikana kwa jina la Hakimshakuru. Unaweza kunifuata katika mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia Hakimshakuru, Facebook natumia Hakimshakuru, pia hapa hapa YouTube natumia Hadithi za Kiswahili. Asante kwa kutazama, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.